Haya.
Naam, mtazamaji wa TBC1, zoezi la kuingiza meli kwenye maji linaendelea hapa katika bandari ya Mwanza Kusini. Viongozi mbalimbali wa chama na serikali wamekuwa wakitoa salamu zao katika shughuli hii ambao ni sherehe kubwa, wanaita launching ya kuingiza meli katika maji. Ni zoezi ambalo linafanyika katika hatua za mwisho za ukamilishaji wa ujenzi wa meli. Wageni mbalimbali kutoka mikoa ya jirani, wakuu wa mikoa, viongozi wa chama na serikali kutoka maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa wamejumuika na mkoa wa Mwanza katika tukio hili muhimu la kuingiza meli katika maji. Hivi sasa wananchi wamekusanyika katika bandari hii ya Mwanza Kusini wakishuhudia tukio hili. Meli sasa ndio iko kwenye maji. Hivi sasa tuko na wenzetu Chunga Runza ambaye yuko kwa upande wa ziwani kule, ambaye ataendelea kutueleza kile ambacho anashuhudia kwa upande ule. Sisi umeweza kushuhudia hiki ambacho unakiona hapa, lakini kuna mwenzetu ambaye yuko katika maji kule atakuelezea zaidi. Chunga Runza, karibu.
Sababu kazi hiyo tumepata jana. Jana tulikuwa tunabadilisha kamati.
Naam, asante Reginald Ndesika. Tunakushukuru sana. Tumepata kuzisikia hotuba kutoka kwa mwenyeji wa mkoa huu wa Mwanza, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima akizungumza kuhusiana na kile ambacho kitakwenda kufanyika, hasa ratiba inayofuata kwa sasa si nyingine ni ratiba ya, kwa kuwa tayari meli imesha yote kama unavyoshuhudia imeshaingia katika maji. Kwa hiyo kinachofuata bila shaka ni kuisogeza katika eneo ambalo hapo ndipo itamalizwa ile asilimia 18 iliyobaki. Kumbuka hadi hivi unavyoiona, kama tulivyokueleza awali, ni kwamba ujenzi wake hapo umefikia asilimia 82. Kwa hiyo asilimia 18 ndio inakwenda kufanyika hapo pembeni tu mwa eneo hili la bandari ya Mwanza Kusini. Kwa maana sasa itakuwa ni kazi ya kufungwa kwa viti vile ambavyo ndivyo vitakavyotumika kubebea abiria, lakini vile kufungwa kwa vitanda kwa abiria watakuwa wakilala humo, lakini vile kupakwa kwa rangi, kufungwa kwa viyoyozi kwa maana ya AC. Na sasa tukio nalolishuhudia ni kwamba meli hiyo inavutwa na boti ndogo ambayo ipo mbele, inaivuta kuisogeza taratibu hadi kuipeleka katika eneo ambalo ile asilimia iliyobaki ndio itamalizika huko. Chacha Maginga.
Sasa kwa yule mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya kutoka hapa jijini Mwanza, katika Ziwa Victoria hapa bandari ya Mwanza Kusini, ambapo ndipo ilipokuwa ikijengwa meli hii kubwa kabisa ya MV Mwanza hapa kazi tu. Sasa imekwisha ingia katika maji rasmi. Kama unavyoiona sasa inavutwa, imeshatoka katika mataluma yake, inaashiria kwamba kile ambacho Watanzania tulikuwa tuna hamu nacho, Mwenyezi Mungu ameweza kutujalia, na hatimaye sasa meli yetu imekwisha ingia rasmi kwenye ziwa ama kwenye maji na inavutwa hivi sasa ili iweze kuingia kwenye kina kirefu zaidi ambacho sisi tupo huku. Tumesogea hapa, tuko mbali kidogo na hii meli na inavutwa taratibu kabisa ili kuweza kutolewa katika vyuma vyake vile vya chini. Itavutwa nyuma huku kama unavyoiona, alafu itakwenda itavutwa na mbele, na baada ya hapo sasa itakuwa iko ndani ya ziwa tayari kabisa kuweza kupelekwa katika eneo lingine ambapo ndio itakwenda kumaliziwa katika zile asilimia chache ambazo tumeweza kuzisema mwanzoni. Upande wetu wa pili kule ni kwamba shughuli zinaendelea bado, na wananchi wengi wamejitokeza kwa kweli katika kuweza kuhakikisha wanashuhudia tukio hili kubwa kabisa. Waheshimiwa wabunge kama mlivyokuwa mkiwaona na kuwasikia wakizungumza, waheshimiwa wakuu wa mikoa, halikadhalika mgeni rasmi na wengineo wengi sana na wadau mbalimbali. Na kama unavyojua Ziwa Victoria Liko tunaweza tukasema chini ya mji huu wa Mwanza, eneo hili tuliokuwepo. Kwa hiyo watu wako mwingine majumbani kule juu kabisa milimani wakiwa wanaangalia hili tukio. Kuna wengine wenye boti zao binafsi. Eneo hili la Mwanza hapa bandari ya Mwanza Kusini imepakana kidogo na tunaweza tukasema eneo la utalii kisiwa cha Saa Nane. Kwa hiyo wako wale ambao wana boti zao binafsi ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kutalii kwenda kutembelea kule katika kile kisiwa. Kwa hiyo utalii wao leo umekuwa ni wa hapa kwenye hii meli. Kwa hiyo kuna boti kadhaa za watalii ambazo zipo, wengine ni Watanzania, wengine ni watu kutoka nje wakiwa wanazunguka katika eneo hili. Ni ruksa wamepewa kwa sababu ulinzi upo wa kutosha kabisa ambao umeenea. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anaweza akafanya vurumai ama kuleta balaa aina yote, na kama nilivyokuwa nimewambia mwanzoni ama katika matangazo yetu, kuna wengine wako chini ya hili ziwa ama haya maji huko wakiwa wanaendelea kuperuzi na kuangalia huku na kule ili meli iweze kuwa kamilifu. Kama unavyotizama ndio hivyo, meli sasa inaendelea kuvutwa, imekwisha toka kabisa katika eneo lake. Teknolojia kubwa kabisa na ya kisasa ambayo imeweza kutumika ya kutumia mataluma ya reli, sio kama vile ambavyo tulivyokuwa tumezoea kwamba tunaingiza meli ama vyombo vya maji kwa kutumia zile balloons maalum zinakuwa zinawekwa chini na zinasukumwa kuingia katika maji, lakini hii imeweza kutumia mataluma ya reli rasmi. Sasa unaona jinsi gani ambavyo inapendeza ikiwa katika ziwa, na hapo bado haijamalizika kabisa katika asilimia chache ambazo zimebaki, lakini ukiitizama kwa jinsi ilivyo sasa ziwani, imekaa si tena katika eneo lake lile la matengenezo. Nadhani unaona jinsi inavyopendeza. Sasa je, ikianza safari na watu wametulia ndani na wamekaa mule, nadhani inakuwa ni mambo mazuri kabisa. Chunga Runza.
Naam, ni kweli Chacha Maginga, uzuri wa jiji hili la Mwanza, wakazi wake wengi wanakaa milimani. Kwa hiyo tukio hili kama huwezi kuliona kupitia TBC1, labda umeme umekatika ama huna TV, akifungua tu mlango wake analiona live kwa macho yake kutokea hapa ziwani, maanake si mbali sana. Kumbuka ziwa liko katikati, wao wako milimani, kwa hiyo wanatuona hapa moja kwa moja, na meli yenyewe jinsi ilivyo kubwa, basi hata ukae wapi unaiona, ni meli kubwa sana sana sana. Mtazamaji, lakini awali nilikueleza kwamba mgeni rasmi wa shughuli hii alikuwa awe Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, lakini kutokana na majukumu ya hapa na pale ametuma hapa naibu wake, naibu waziri wa Ujenzi na Uchukuzi anayeshughulikia sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa Atupele Mwakibete. Yeye ndiye ambaye analiongoza zoezi hili badala ya waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kama nilivyokueleza hapo awali. Lakini vile vile yuko mwenyeji wa mkoa huu Mheshimiwa Adam Malima akiwa na baadhi ya wakuu wa mikoa jirani na hapa ama mikoa ambayo meli hii ya MV Mwanza itakuwa ikifanya shughuli katika maeneo hayo. Yuko mkuu wa mkoa wa Kigoma, yuko mkuu wa mkoa wa Tabora, lakini vile yuko mkuu wa mkoa wa mikoa mingine ya Katavi na mengine ambayo huenda meli hii ikafanya safari huko. Lakini mbali na mikoa ambayo itafanya safari hapa nchini Tanzania, vile vile tutaishuhudia meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, vile vile itafanya safari zake katika nchi mbalimbali. Tunataraji itakwenda kule Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Zambia, Malawi na hata Sudan Kusini, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa juzi kwa vyombo vya habari na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Tanzania Eric Hamis, ambao wao ndio waweza kusema kwamba ndio wenye meli hii. Kumbuka hii ni kampuni ya serikali, kwa hiyo kwa asilimia 100 inamilikiwa na serikali na wao ndio wanashughulika na shughuli hizo za usafirishaji wa mizigo na abiria katika maziwa makuu. Labda kwa ambaye hukupata nafasi ya kufahamishwa sifa ya meli hii ambayo inaendelea kusogezwa taratibu ili kupelekwa katika eneo ambalo hapo ndipo patafanyika, inaweza kusema ile finishing tunaita, yani shughuli ya mwisho ya meli hii kabla haijaanza kufanya safari za majaribio na baadaye safari rasmi sasa baada ya miezi 6 kutoka sasa. Ni kwamba ni meli kubwa kuliko zote katika ukanda wote wa maziwa makuu na uzito wake ni tani 3,000 na Uzito wake ni kwamba ni tani 3500, lakini urefu wake utakuwa na mita 92.6. Nitaendelea kukueleza haya mengi. Kwa sasa tunarudi tena jukwaa kuu. Kumbuka kulikuwa kuna hotuba mbalimbali zikiendelea za wakuu wa mikoa na viongozi wengine wa serikali. Sasa turejee tena kwake Reginald Ndesika ili aweze kukuunganisha na kiongozi ambaye anazungumza kwa muda huu akiwa jukwaa kuu hapa hapa katika bandari hii ya Mwanza Kusini. Ndesika, unaweza kuendelea, baadaye utatuletea tena huku kuendelea na zoezi la kuivuta meli hii.